Ndugu makamo mwenyekiti wa chama chetu, ndugu naibu katibu mkuu, mwenyeji wetu, mwenyekiti wa viwango, mwenyekiti wetu wa Wete, ndugu mratibu wa chama Pemba, ndugu wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, ndugu makamo mwenyekiti wa ngome ya vijana, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wawakilishi mliochaguliwa, waliotangazwa na walioibiwa wote mmechaguliwa, mmepata ridhaa ya wananchi. Ndugu viongozi wetu mbalimbali, wazee wetu mnaotuunga mkono kila siku, wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, nyote kwa pamoja, asalamu alaikum. Habari ya mchana, habari ya Wete, safi si safi Wete? Kwanza naomba niungane na nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, katupitisha mwingi na mpaka leo tupo Selem, tupo Miti Ulaya kwa ajili ya kikao chetu cha kuendeleza mambo yetu. Msione hivi kuna watu wanaumia kweli kweli. Maana yake walifikiria kwamba pesa zitanunua mahaba, pesa zitanunua kupendwa. Wakafikiria kupendwa ni barabara, wakafikiria kupendwa ni magorofa, lakini watu wana mambo yao. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tumepita kwenye mambo yetu mengi. Mnakumbuka wakati wa kampeni tulivyopitia, tulivyokuwa tukienda kwenye shughuli zetu kwa wingi, tukipanda vipando vingine vya hatari hatari, tukivuka, waliokuja wengine kwa ndege, lakini alhamdulillah yote hayo tumeyapita salama. Na leo Mwenyezi Mungu hapa katuleta salama, na inshallah aturejeshe salama, na inshallah tunalolitafuta Mwenyezi Mungu kaanza kutuonesha dalili, inshallah atuafikishe tufike safari yetu. La pili, naomba kwa dhati kabisa nichukue fursa hii niwashukuru kwanza viongozi wetu, na nikianza na mwenyekiti wetu wa kamati yetu ya ushindi. Tumewaonesha watu nini maana ACT Wazalendo. Tumewaonesha kwamba sisi tuna maarifa, sisi tuna wataalamu, sisi tuna utaalamu wa kuuendea uchaguzi, na ndio maana chaguzi zote tumekuwa tukishinda. Lakini mara hii tulitaka kuwaonesha tu show, na tumewaonesha au hatukuwaonesha? Sasa tumpongeze, tumpigieni makofi mwenyekiti wetu wa kamati ya ushindi. Pamoja na yeye ni viongozi wengine wetu wote. Na tukizungumza Wete, mnayajua mambo ya Wete. Haijawahi kutuangusha Wete, haijawahi kuwa na dogo. Wete ndio ile ile Wete tokea Ali bin Nasoro na Hindi iliyowachakaza Waingereza. Wete ndio ile ile ya 2025 chini ya uongozi madhubuti wa mwenyekiti wetu wa viwango Bwana Kabakaba.
Hajawahi kuchujuka, hajawahi kupungua rangi, hajawahi kupungua moto, hajawahi injini yake kuzima njiani. Na Mwenyezi Mungu atuwekee inshallah, ampe umri mrefu, ampe nasiha njema, pamoja na yeye viongozi wetu wote. Lakini kwa namna ya kipekee ndugu zangu, ya viongozi wetu yasingetimia kama si umahiri wenu, kama si nguvu za zenu nyinyi wanachama wenzetu. Mmetuunga mkono, mmetimiza wajibu wenu, na tumeionyesha dunia nini maana ya ACT Wazalendo. Tujipongezeni jamani. Mbona mnajipongeza kinyonge? Katika hili ndugu zangu, alisema hapa naibu katibu mkuu, amesema kwamba madhumuni ya ziara hizi moja ni kuja kuwashukuru, na hili la mwanzo kabisa kwamba tumepita mchakato huu, tulikuwa na malengo, tulikuwa na mipango. Alhamdulillah, mipango yetu yote tumeitekeleza, malengo yetu yote tumeyafikia. Lipo tulokuwa hatukulifikia? Tulisema tutakwenda kuwaduaza kwenye kura za urais. Hii sio kugaragaza, sijui tunahitaji. Tumelifanya, hatukulifanya? Kuna mtu ana wasiwasi? Kuna mtu leo mnyonge kwamba hatukuwagaragaza? Wenyewe wanajua, wenyewe wanafahamu. Wanaotutania wanatuambia kwa utani, mara hii mmezidi. Na sisi watuambia hata bado, hata bado. Watu wanataka kutoka sasa. Wazanzibari wameamua kutoka kwenye uchumi wa buluu kuja uchumi wa zambarau, na wamekuja kwa nguvu zao zote. Tumeweza katika malengo yetu, ilikuwa ni kuwaunganisha Wazanzibari. Tumewafikia, tukawafahamisha, tukawaeleza safari yetu na safari ya Wazanzibari, na kwa umoja wao, kwa mara ya kwanza katika historia ya chaguzi zetu, Wazanzibari wameungana kitu kimoja na kutupa kura kwa wingi kuchagua safari tunaokwenda pamoja. Hii ni kazi kubwa ambayo tumeifanya. Tumefikia malengo yetu yote ni kwa sababu ya kazi yetu ya pamoja ambayo tumeifanya. Lakini katika safari hii kuna watu ambao tuliwakabidhi kazi hii siku ya kupiga kura, na hawa muhimu sana, kwa sababu hawa ndio leo waliotuheshimisha pia, pamoja na yote. Lakini kama wao wasingefanya kazi yao kwa uadilifu, kama wao wasingefanya kazi yao kwa uaminifu na kwa juhudi, leo tusingekuwa tunazungumza hapa kwa amani. Nao ni mawakala wetu. Tunasema mawakala wetu hawa wanastahiki nishani, hawa wanastahiki zawadi yetu maalum, na inshallah iko siku hili tutalitimiza. Mimi naomba tuwapongeze sana mawakala wetu. Naomba mnisaidie kuwapongeza mawakala wetu. Mnisaidie tena, hayo hayajatosha. Jamani, hayo yametosha kwa mawakala. Nawaambia mawakala tuliwapa kazi na tukawaamini. Jana nilikuwa nawaambia Micheweni Umuhimu wa mawakala na kazi ambayo wameifanya mawakala. Naambia imani tuliyowapa ni sawa sawa na imani tunayowapa madaktari. Maana daktari tunamchukulia wa mzaha, lakini imani tunayompa ni kubwa. Wanawaambia, na jana nilikuwa nawaambia mambo yote Mswahili anaweza kukuamini, lakini si jambo la mke wake. Na jambo la mke wake hamwamini hata baba yake aliyomzaa, asema naye si mtu mume. Hamwamini. Jamani, kweli si kweli? Lakini ukienda naye kwa daktari ataingia ndani, wewe utabakia nje. Pengine na mambo ya siku hizi utachukua simu yako. Bwana, uko busy na simu, mali iko ndani. Tena uko peke yao, si ndio? Akina baba makubwa hayo, au si? Hayo si madogo au vipi? Na akitoka unauliza tu, ehe, aje lini tena? Au vipi? Mwisho wa siku utapewa kikaratasi, utaambiwa hichi kalipe pale dirishani. Na wewe utakachokijua kwenda kujifundua, utakwenda kulipa. Hiyo ni imani tumewapa kwa sababu ya kuamini misingi na kusimama na uadilifu wao. Na mawakala tuliwapa imani hiyo hiyo, tuliwapa jambo kubwa kwa kweli. Kwa hivyo naomba kwa pamoja sote kwa dhati kabisa, mimi nawapongeza na naomba sote tuchukulie kwamba mawakala ndio roho ya safari yetu Wazanzibari, na wamefanya kazi kubwa mara hii. Wanastahiki pongezi zetu, wanastahiki shukurani maalum. Inshallah tutatafuta siku ya kuja kuwapa shukurani maalum. Ndugu zangu, tumefanya uchaguzi, tumeyaona yote yaliyotokea. Hayakuwa kwa bahati mbaya kwetu sisi, hayakuwa surprise. Ndio maana hatukuhukumiwa, ndio maana hatukubabaika, kwa sababu hayakuwa surprise kwetu. Na kama mnakumbuka, naomba tukumbuke vizuri. Kama mnakumbuka, kabla ya uchaguzi chama chetu tulichukua uongozi, tukavipitia vyombo vyote, taasisi zote, zikiwemo taasisi za dini. Tulianza ofisi ya Mufti, tukakutana na baraza na jumuiya ya maimamu Zanzibar. Ukumbi huu pia tulikuja kukutana na walimu wa madrasa, mashehe mbalimbali na maimamu. Tumekutana nao Wingwi, tumekutana nao Unguja, tumekutana nao Chake Chake. Tulikutana na viongozi wa dini wenzetu wa Luteri, tumekutana na kanisa Katoliki Tanzania, tumekutana na viongozi wengine mbalimbali, tumekutana na ofisi ya Mufti na timu yake yote, tulikutana na jeshi la polisi, tulikwenda kuonana na kadhi mkuu pia. Hawa wote tulikwenda kuonana nao kwa sababu tulilijua wenzetu walichokuwa wakifanya ni kuinafikia amani ya nchi hii, lakini sisi tulikuwa na tukiichukulia amani ya nchi yetu kwa dhati kabisa, kwa sababu mara zote watu wetu ndio wanaoumizwa zaidi. Halafu wao wakaja wakakaa wakaimba amani kinafiki. Sisi tulichukulia kwa uzito wake. Na katika hili ndugu zangu, mimi naomba leo nipoete niliseme, siku mbili kabla ya uchaguzi, tarehe 25, Mimi baada ya kumaliza shughuli zetu hapa Pemba, nilikuwepo Pemba. Mnakumbuka tarehe 26 ndio tulikuwa tunafunga kampeni Tibirinzi. Nadhani mnakumbuka jamani. Pamoja na uzito ule wa kufunga kampeni kwa Pemba, bado mimi nilichukua hatua. Nikasafiri tarehe 25 jioni, asubuhi siku ya pili tarehe 26 kwenda kuonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia. Asubuhi ya tarehe 26. Na nililoendea ni kumwambia hala hala ujiti na ncha, na kumwambia hili la tarehe 28 kwamba watu wako wamekusudia kufanya uovu, wameshajipanga, wameshaleta waovu wa kuja kutekeleza uovu wao. Maana mpaka polisi wameongezewa vijana wa JKT. Yote mnakumbuka kwamba hapa kulikuwa na majeshi hawana hata pa kukaa, na sisi tulikuwa haya tunayajua, na kila tulilokuwa tunalipata sisi tuna faida hiyo. Wenzetu wanakwenda tu kwa maguvu, kichwa mchungwa. Sisi tunaijua serikali, tunaijua nchi hii na inavyokwenda, inavyoendeshwa. Nikamwambia kwamba hili la tarehe 28 kwa watu wako walivyojipanga, kama hili na hili na hili halikufanyika, hapa utakuja kushuhudia mauaji tena makubwa. Ndio walivyokusudia watu wako, ndio walioyapanga watu wako. Na niliyoyasema usiku kabla ya tarehe siku ya kupiga kura mapema, iliyotokana na uhakikisho baada ya kikao kile, baada ya mazungumzo yale, na baada ya kukubaliana kwamba kitakwenda kufanyika 1, 2, 3. Na simu hii ni shahidi. Na simu hii ni shahidi. Maana mna ujumbe wa uhakikisho niliopewa. Tumefahamiana? Hiyo tarehe 26 asubuhi kwenda kuiepusha nchi hii na janga ambalo lingeweza kutokea. Sasa mjue kwamba sisi tulichukua juhudi kwa sababu tunajijua sisi ndio ambao tuna dhamana. Hao wengine wanachotafuta wao si manufaa ya nchi, ni manufaa yao binafsi. Kwa hivyo ndugu zangu, hatua zote tulizochukua, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akatuvusha pamoja na dua zetu, pamoja na kutawakal kwake, ilikuwa ni kwa sababu ya uongozi tuliokuwa nao, tulionao katika chama chetu. Lakini kikubwa zaidi ndugu zangu, na hili ndio nilitaka niwashukuru sana, kubwa zaidi lililotuvusha ni nidhamu kubwa tulionayo katika chama chetu. Mimi naomba niwashukuru, naomba niwapongeze sana. Hili la nidhamu tulikuwa tunasema jamani, silaha ya mwanzo mnapokwenda kwenye mapambano, hata kwa askari, sio bunduki. Silaha ya mwanzo ni nini? Nidhamu. Na sisi tumekwenda kwenye mapambano haya, la mwanzo tuliloshikana nalo ni nidhamu yetu, uongozi wetu katika chama chetu. Hilo limetusaidia, hilo limetuheshimisha. Na hili tulilolifanya, ndugu zangu, sisi tunaliona dogo, lakini hili limekiheshimisha chama chetu, hili limeinusuru nchi yetu, Limewanusuru watu wetu, imeinusuru nchi hii na janga kubwa ambalo ingetokea. Lakini na imani yetu ya kutawakali kwa Mwenyezi Mungu. Wenzetu wao wanaamini katika nguvu, wanaamini katika pesa, wanaamini katika ghilba, wanaamini katika hadaa, wanaamini katika kughushi. Ndio maana mwanzo niliwahi kuambia walipokuja kuniuliza, walipokuja na rai eti tugawane majimbo, maana uchaguzi umewashinda na maghorofa yao na njia zao sijui na nini zao na mapesa yao waliokuwa nayo. Pamoja na kwamba sisi tumekwenda kwenye uchaguzi hatuna kitu, sote tunajua pesa zao hazikuwasaidia. Hawa watu kutoka makao makuu yao Dodoma waliletewa pesa bilioni 7 za kuendesha uchaguzi, mbali walizokusanya wenyewe mpaka siku ya mwisho. Wenyewe wanatuambia kuna mmoja wao, mkubwa wao mmoja, kapewa mchango wa chama shilingi bilioni 1 milioni 250. Atia mfukoni bwana. Hiyo change tu kasema imebakia na tia mfukoni. Mjue mapesa waliokuwa nayo. Sisi tulichokuwa nacho ni kutawakali kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana walipokuja na mpango huo nikawaambia, sikilizeni sasa, kama nyie mna uwezo wa kuchukua majimbo yote, mnakuja kutushauri sisi wa nini? Wakashangaa. Wakaniuliza, ina maana ACT mara mtatia watu barabarani? Nikaambia mara hatutii watu barabarani. Inshallah mara hii Mwenyezi Mungu mwenyewe ataingia barabarani na mtamuona kwa macho yenu. Nilokusudia kwamba rehema za Mwenyezi Mungu zitajionesha. Uovu mlioupanga hautokuja kwetu. Uovu mlioupanga hautokuja katika nchi yetu wala kwa watu wetu. Shida yao baada ya kufanya uovu wote waliofanya wao, baadaye wakawa wanasubiri. Ndio maana pale darajani wakaeka magari mengi ya vikosi, sijui ya kitu gani. Wao walikwenda kumsubiri Mungu darajani, walikwenda kumsubiri, lakini wakakuta kumbe katokea upande wa pili. Tunasikitishwa sana na yaliyotokea kwa wenzetu Tanzania bara. Ni aibu, ni fedheha kwa nchi yetu, ni majonzi, ni masikitiko makubwa. Lakini yale, ndugu zangu, naomba niwahakikishie, ndio walioyapanga kwetu. Yale ndio waliokuwa wameyapanga kwetu kama miaka yote. Hawa watu hawajali tena, wameanza mipango zamani. Walikuwa na kikosi hapa kikiongozwa na bwana mmoja wa magereza anaitwa Makarabai. Ndio walianza tokea wakati huo kupanga mipango ya njama ya kuja kufanya hujuma. Na sisi tukajua, tukawa nayo maji na yote ya vijana walioletea, na tukawakabidhi wenyewe, na wakathibitisha wakasema, lakini katika hawa baadhi yao si wetu. Naam, hiyo ndio ACT Wazalendo. Hiyo ndio ACT Wazalendo. Kwa hivyo, kwanza mimi naomba ndugu zangu, tusilione hili lililopita kwamba ni dogo. Tushukuru na tutembee kifua mbele kwamba tumeiepusha nchi yetu na balaa na maafa makubwa sana. Hili ni jambo kubwa. Na mimi juzi nimeambia nilikwenda Unguja asubuhi nikarudi jioni. Nilikutana na mzee wetu mmoja akanipa salamu. Akaniambia, bwana, nakupongeza na nawapongeza wanachama wako.
Kwa kuiepusha Zanzibar na maafa na janga kubwa la uvunjifu wa amani. Kwa kauli yako uliyosema kwamba jamani, iliyoibiwa ni fanicha yetu, nyumba yetu bado iko salama, na wanachama wako wakakusikiliza, na ile kauli yako ya usiku kabla ya uchaguzi wa mapema, na wanachama wako wakakusikiliza. Hili jambo nawapa pongezi kwa dhati ya moyo wangu. Hizi ni salamu za mzee wetu mmoja aliyewahi kuwa rais wa Zanzibar hapa Zanzibar. Leo sina haja ya kumtaja jina, mchukue tu kwamba salamu zinatoka kwa mmoja wa wazee wetu. Sasa ndugu zangu, hebu niambie, nyinyi mtakuwa na sababu ya kuwa na majonzi? Nyinyi mtakuwa na sababu ya kuwa na masikitiko? Yaliyotokea tumeyaona, yaliyotokea fedheha, aibu kwa nchi yetu tumeona. Amesema mwengi hapa kwenye hizi ripoti, kuna mengi kweli kweli. Nyinyi mmeyashuhudia mengi, kwamba leo tumefika pahala nchi hii, tumefikishwa pahala nchi hii, hapo tulipofikishwa kwamba nchi hii serikali imepatikana kijambazi jambazi, watu wamekwenda kujitangaza sijui rais kwa njia za ndio Zanzibar tulipofikishwa. Sasa yametokea yaliyotokea. Najua kila mmoja anajiuliza, kila mmoja anasikiliza kwa makini, tunakwenda vipi? Tunakwenda wapi? Au sivyo? Kuanzia hapa safari yetu wapi? Tunakwenda vipi? Tunakwenda kwa namna gani? Si ndio swala tunalojiuliza jamani? Safari inaendelea. Safari, safari, safari. Tukisema safari inaendelea, tunakusudia kwamba kweli safari inaendelea. Sasa kabla ya kuwaeleza safari inavyoendelea, naomba kuna mambo mawili niyazungumze. Maana haya kama sote hatukuwa tukawa pamoja, haya yanaweza kutubabaisha katika safari yetu. La kwanza, baada ya kutokea haya yaliyotokea, njia ya kwanza, kwa sababu ukienda kwenye mapambano huchagui njia moja, unachagua njia zote ambazo zipo. Wanasema kuna ya kwanza, una ya pili, una sijui zozote utakazokuwa nazo. Na sisi ya mwanzo, mlango wetu wa mwanzo tumechagua mlango wa sheria, kupeleka kesi mahakamani, kudai majimbo yetu ya ubunge, majimbo yetu ya uwakilishi, na yapo machache ya udiwani. Tumelazimika kuchukua hatua hiyo kwa sababu huu mlango wa kisheria hawa waliufanyia uhuni kama walivyofanya uhuni kuleta kura ya siku mbili. Walipoleta kura ya siku mbili, wakataka wafunge na milango mingine, wakaondoa kutoka siku 30 zilizokuwepo, siku 14 zilizokuwepo, wakasema kwamba ukitaka kupeleka kesi mahakamani kudai haki yako katika uchaguzi wanakupa siku 7, kwa sababu wao walijua kwa visa vyao, kwa viteweji vyao wanavyovifanya, unaweza ukafika siku 5 6 huja kwanza hujazinduka, pengine utazinduka siku ya 7, muda ushakupita. Ndio hesabu zao hawa, ndio hesabu yao ya kiwizi.
Maana mambo yao yote wanayapanga kiwiziwizi. Kutoka pesa zilizokuwepo sasa kufungua kesi moja ni shilingi 2,500,000. Unauona uhuni wao katika hili kwa sababu moja, ndugu zangu, kwa sababu wao wenyewe kwa takwimu za kiserikali, mwananchi, pato la mwananchi wa Zanzibar ni wastani labda wa shilingi 2,800,000 kwa mwaka mzima, kwa mwaka mzima. Na huo jamani ni wastani tu, sio kwamba watu wanatimiza. Sasa leo unapokwenda kumwambia mtu kufungua kesi moja ya kudai haki yake, na sio haki yake mwenyewe, ni haki ya wananchi waliomchagua. Watu, haki ya watu labda 5,000, 6,000, 10,000, unamwambia haki za watu hawa wote zipotee kwa sababu yeye lazima alipe 2,500,000. Huu ni uhuni, ndio tunaosema nchi hii tumefika pahala inaendeshwa kihunihuni. Sasa sisi tukasema kwanza, bwana, sisi hatukuhumiwa, yametokea haya na akili zetu zimebaki timamu. La mwanzo tukasema ndani ya siku, na sisi tumefungua kesi hata siku 7 hazijamalizika. Jamani, mmenifahamu? Tumefungua kesi kwa uwakilishi kwa sababu ndio uliowekewa siku 7. Wa ubunge bado siku 30, si ndio? Lakini za uwakilishi zote Unguja na Pemba tumefungua hata kabla siku 7 hazijamalizika. Sisi hatukuingiwa na mughma, akili yetu ilikuwa timamu, mipango yetu kamili. Na kwa uwakilishi takriban zote tumeweza kutafuta namna kulipia gharama za kufungua kesi. Ili naomba tulijue, maanake mnaweza mkaambiwa si washafungua kesi, ndio washakubali. Sio kukubali, sisi tunajua vita haipiganwi kwa nguvu, inapigana kwanza kwa maarifa na mipango. Lakini la pili, na ambalo lisema pia nalo hili tuelewane vile vile. La pili tulilolifanya, ile chenji ya mwizi iliyobakia tukasema tuichukue. Mwizi kakuibia 100,000, 20,000 imemdondoka, utaiwacha? Kwa hivyo na sisi tukasema vile viti walivyoviacha vilivyowadondoka, maana hawa watu wezi kweli kweli, 20 20 walichukua viti vyote vya ubunge wakabakisha 4, na kile kimoja cha Konde wakataka pia waende wakakichukue kwenye uchaguzi mdogo, wakakitema au vipi? Sasa na hili niseme kwamba vile viti vilivyopatikana tumewaambia wabunge wetu, wawakilishi wetu waende katika vyombo vile, kwa sababu ile ni haki yetu, ni chenji ya mwizi. Tumefahamiana? Kwa hivyo mkiona anaendelea kule, haina maana kwamba tumekubali wala hatuhalalisha kilichotokea. Tunasema ile ni haki yetu, tutakwenda na ni moja ya sehemu ya mapambano yetu. Jamani, tumefahamiana?
Juzi wamemuonesha, juzi wamemuonesha mapambano
Na meona kwamba safari imeanza. Juzi kwenye ufunguzi walitii maelekezo ya chama chao, hawakuhudhuria katika uzinduzi wa baraza la wawakilishi. Hili hatulionei haya kwamba sisi tumekwenda. Sasa baada ya hilo, sisi safari inaendelea. Na katika hili ndugu zangu, tumesema nalo, maana baada ya yote haya wengi nje na ndani ya nchi mlianza kutuuliza tunaingia hatuingii, Wengine, jamani, msije mkaacha kuingia. Swala wapi? Kuingia wapi? Kuingia ndani au kuingia wapi? Wengine msiingie. Sasa tunajiuliza, hawa vipi jamani, tusiingie wapi? Huu umekuwa ndio mjadala, na CCM nao walitegemea na sisi tutaanza kujadiliana hayo, tuingie tusiingie. Tuliletewa barua ya kupeleka jina la makamu wa kwanza wa rais. Naomba hili niseme. Tuliletewa barua kwamba sasa uchaguzi umekamilika kwa mujibu wa katiba, sijui kwa mujibu wa sharia. Ipi mnaoijua nyie, mlioifuata nyinyi? Sisi tumejibu, sitaki niseme tulivyojibu.